Kwa jina naitwa Hassan K. Marima. Nilikuwa nikifanya kazi ya jeshi kama mwanajeshi zamani, lakini nimekwisha staafu. Nilistaafu 91. Sasa hivi nasaidiwa na shirika la NETHEFOTA kwa huduma ya kunisaidia unga wa mahindi na mchele kilo 5. Nashukuru sana na watoto 8 nao wananitegemea na uwezo sina. Sasa naona shirika hili linanisaidia sana katika kunisaidia huduma nzuri, nafurahi sana.
Mimi ni Mzee Jacob Mangaru, mkaaji wa eneo mtaa wa Morembe hapa Musoma, manispaa ya Musoma, mkoa wa Mara. Mimi ninahudumiwa katika shirika hili la Help Foundation Fund kwa muda sasa karibu miezi miwili sasa, unaanza watatu. Kwa kweli nashukuru Mungu sana kwamba huduma hii ni nzuri ambayo naipata hapa katika shirika hili ni nzuri mno. Kama nilivyosema, sasa huu ni mwezi wa tatu ninaupata kila baada ya mwezi mmoja. Ninapata mchele kilo 5, napata unga ngano kilo 10, na kwa kweli imenisaidia sana kwa kufuatana na mazingira ya maisha yangu yalivyo. Nimeshakuwa mstaafu na mimi sina uwezo wowote wa kuweza kuendesha maisha mimi mwenyewe.
Naitwa Dora Nikodemu Chacha. Mimi naishi mtaa wa Bweri Center. Huduma ndio mara yangu ya kwanza. Ndio mara yangu ya kwanza. Lakini naona huduma hii ni nzuri. Napewa unga na mchele na naona utanisaidia kwa sababu mimi ni mjane, sina mume, alafu na maisha yangu yalikuwa magumu.
Haya, mimi ni Yohana Milumbe, nimeshukuru sana kunisaidia mtoto wangu. Alikuwa anaugua tumbo, anavimba mwili wote, na nimeshukuru sana shirika hili, naliombea Mungu, Yesu alikamati vizuri, alishukuru. Kwa hiyo sasa hivi naona shida ambayo ninayo ni shida ya njaa tu ndio inanihangaisha, uwezo sina.
Jina langu naitwa Pili Juma Kinusu, mkaaji wa Nyabisare. Mkaaji wa Nyabisare, nashukuru sana kwa kazi mlioileta ya kupima watu wenye mazingira magumu, watoto. Mwanangu amebainika kupatikana ana malaria, na nashukuru sana kwa dawa mlizotupatia ili tuweze kuhudumia watoto wetu kwa kuwaweka kwenye hali ya usawa na wengine.
Na Warioba, nashukuru kwa huduma tuliopewa, wamepimwa hata hakupatikana na chochote. Mimi ndio nimepewa huduma ya dawa ya jino, nashukuru sana. Mara ya pili nina mzee pale nilimuokota, hana mtu, mimi ndio naishi naye, ana mazingira magumu kweli, ninaye pale nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nashukuru eti watu wamsaidieko, ni karibu kule ule kaka yako anapanga.
Kwa majina naitwa Patrick Bwire Jaraba, ni mkurugenzi wa shirika la NETHEFOTA, kirefu cha New Trust Help Foundation Tanzania. Shirika hili linafanya kazi ndani ya mkoa wa Mara, kwa sasa makao makuu yake ipo Bweri Center. Tumeanza hizi shughuli tangu mwaka jana mwezi wa 9, ndipo tumeanza kuhudumia jamii. Hasa tunalenga jamii inayoishi katika mazingira hatarishi kama wazee, wajane na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Na leo hii tumekuwa tunafanya zoezi, tunaendesha zoezi la kuwapima kwa ajili ya kupambana na malaria. Tunapima watoto na wenye malaria, watoto wote. Tumeamua kuwaita watoto 150 kutoka Butiama na Musoma kwenye manispaa hii ili kuweza kuangalia ni watoto wangapi wenye maambukizi ya malaria, na hasa pia tumepima na minyoo pamoja na haja ndogo, yani UTI. Kwa hiyo tumeendelea na zoezi hili, lakini pia wale watakaogundulika kuwa wana matatizo ya magonjwa hayo wataweza kupatiwa dawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba zoezi hili bado linaendelea. Pamoja na huduma hiyo ya afya, NETHEFOTA pia tunatoa huduma za chakula kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu kila mwisho wa mwezi. Watoto wote wanaitwa na kuhudumiwa chakula, mchele, Pamoja na unga. Kwa hiyo pamoja pia NETHEFOTA tunashughulika kugawa chakula kwa wasiojiweza, wazee na wajane. Kila mwisho wa mwezi wanafika kwenye ofisi zetu hapa na kupata huduma za chakula. Tumeona kwamba hizo ni huduma za muhimu sana. Kwa hiyo kwa ufupi ndiyo kazi hasa ambazo tunaziendesha hapa Musoma mjini tukishirikiana na Butiama, wilaya ya Butiama.